Sisi kama mkoa wa Mwanza, ukuaji wa kiwango cha maambukizi umekuwa kwa kasi sana, kutoka asilimia 4.2 2011-12 mpaka asilimia 7.2 2016-17. Si jambo jema, lakini kama mkoa tumejipanga kupambana na kushusha kiwango hiki. Ni maeneo hatarishi sana kwa sababu ya asili tu ya shughuli wanazozifanya haswa za uvuvi. Kama Watanzania tuungane pamoja kupiga vita unyanyapaa. Kwa uelewa wangu mdogo, elimu imetolewa ya kutosha, jitihada kubwa zimefanyika. Mtu akiniuliza kirahisi tu, huu unyanyapaa ni nini? Mimi naweza kusema kwa neno moja tu, unyanyapaa ni ushamba, ni ushamba tu, kwa sababu leo hakuna mtu ambaye hajaguswa na changamoto hii ya VVU na UKIMWI. Lakini kwa nini sasa? Inawezekana ikawa lugha kali, lakini nafikiri kwenye mazoezi tunayofanya lazima kila mtu aelewe UKIMWI sio mwisho wa maisha. Maambukizi haya sio mwisho wa maisha. Hakuna sababu ya msingi ya kumnyanyapaa yoyote ile, au hata sisi wenyewe kwa bahati mbaya tuliopata maambukizi kujinyanyapaa. Mkwamo mkubwa tunaupata ni kwa sababu ya unyanyapaa. Kwanza wenyewe ambao kwa bahati mbaya wamepata maambukizi kujinyanyapaa, lakini pili, jamii yenyewe kuwanyanyapaa wenye maambukizi. Sasa tuondokane na ushamba, twende kwenye hatua inayofuata ili wote kwa pamoja tuweze kuchangia kwenye maendeleo ya nchi na maendeleo ya jamii yetu.